Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amina.
Neno la Mungu ambalo litatuongoza katika siku hii ya kwanza tukae ya mwaka huu mpya wa 2023 ni neno lile kutoka unabii wa Isaya sura ya 40 mstari wa 27 mpaka mstari ule wa 31. Isaya mlango wa 40 mstari wa 27 mpaka ule wa 31. Mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tuma Roho wako Mtakatifu katikati ya kusanyiko hili, yeye atupake mafuta katika kunena kwangu na katika kusikia kwao. Roho huyu akazungumze, kanene Bwana katika neno lako la uzima, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu pamoja nanyi ambaye ametupa kuona mwaka huu mpya wa 2023. Usiku wa jana tulivuka kutoka 2022, lakini wakati sisi tunavuka kuna wengine hawakuvuka, tufahamu. Bali sisi kwa sababu maalum, sisemi kwa upendeleo, maana hata kama Bwana angemuita yeyote miongoni mwetu na huo nao ni upendeleo, si ndivyo Bwana ambavyo angependa? Kwa hiyo si kwa sababu ya iwayo yoyote kwa upande wetu, lakini tujiulize kwa nini ni mimi na si mwingine ambaye amevuka. Hii itusaidie kutafakari hata jinsi tutakavyoenenda katika mwaka huu wa 2023. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli, ambaye kwa huruma zake leo hivi tunathubutu kunyanyua mioyo yetu na midomo yetu kutamka sifa na shukrani kwa ajili yake. Na kweli ni Mungu pekee anayestahili sifa na utukufu. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, nimeona nitumie kitabu hiki cha Isaya. Kitabu cha Isaya ambacho tunaona hata katika masomo yaliyotangulia kilisomwa, kwa sababu Isaya kama tunavyojua ni nabii wa Injili ambaye yeye ametabiri juu ya taifa la Yuda na mambo yake yote yatakayompata, akiwatajia uovu wao mbele za Mungu na hukumu ambayo ilikuwa iwajilie, lakini pia akitangaza ukombozi wa Mungu. Na anakwenda mbali zaidi. Isaya tunamuita kwamba ni nabii wa Injili kwa sababu anapotangaza wokovu wa Israeli kutoka mikononi mwa mataifa yaliyowakamata na kuwashikilia, wakati huo huo, kama tulivyosikia katika somo lile la kwanza, nabii huyu anatangaza wokovu kwa mataifa yote kwa njia yake Yesu Kristo, ambaye kama tulivyosikia katika somo la Injili, yeye huyu alitwaa mwili Alitwaa mwili na kwa njia yake tukapokea neema ya ukombozi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Isaya ni nabii wa kipekee sana ambaye tunampa sifa hii ya kuwa mwinjilisti au nabii wa Injili katika manabii wa Mungu. Kitabu hiki cha Isaya kina hazina ya kipekee sana. Katika mgawo wake, kama tulivyosikia tena na tena, na kwa wale wasomaji wazuri wa Biblia, si vigumu, si jambo gumu kumsoma Isaya. Inaweza ikawa vigumu kuuelewa ujumbe wake hapa na pale, lakini kuona jinsi alivyogawanyika katika kitabu chake si jambo gumu sana. Katika kitabu hiki cha Isaya kwa jumla, mlango ule wa kwanza mpaka wa 35 ni unabii juu ya taifa la Yuda na dhambi zao, dhambi zao mbele za Mungu na hukumu ambayo Mungu ataileta juu yao kwa ajili ya uasi wao. Kwa hiyo tunaona kwa wazi kabisa jinsi ambavyo Isaya pasipo kumumunya mumunya alivyokuwa anazungumza juu ya dhambi ya taifa hili, na anazitaja kwa wazi pale ambapo taifa hili lilikuwa limekwenda kinyume na njia za Mungu. Ole wake, mlango ule wa kwanza mstari wa 4 anaanza pale, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu wao, wawatenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Dhambi ya Yuda imeua, imefisha mwili, imefisha na moyo, kwa maana ya kwamba hakuna utakatifu wowote unaoweza kuzungumziwa juu ya taifa hili tena. Wamemwacha Mungu na wamefanya uasi mkubwa kupita kiasi. Na Bwana ndipo anatoa wito, nabii anakwenda kupeleka wito ambao taifa hili halikusikia. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimeyanena haya. Jamani, ni nini ambacho hawakuambiwa taifa hili? Kila kitu. Isaya akasema kila kitu. Na katika unabii huu, katika sehemu zinazofuata, ndipo sasa katika milango hii anachambua dhambi yao moja baada ya nyingine, ili kwamba waweze kujua. Na Mungu anakataa hata sadaka zao kwa wazi, kwa sababu sadaka ina maana gani pale ambapo moyo umeasi? Kichwa ni kigonjwa, moyo ni mgonjwa, mwili umekufa kwa sababu ya kuutumikisha na kuutendesha dhambi, na hivyo moyo umefishwa. Ndugu zangu, unajua Isaya anachokisema tunaweza tukajiuliza kwamba ana maana gani. Tunayajua mambo haya. Ukifanya dhambi ile ile tena na tena na tena, mwanzo unapoanza si unakuwa na woga woga kidogo, unakuwa na woga na kusita, lakini kadiri unavyoitenda ile dhambi, si baadaye unaizoea. Ndio moyo umefishwa, moyo umekufa. Kwa hiyo anatoa alama ile mwanzoni, mwili unapoanza kuingia katika kumwasi Mungu, angalau moyo unakuwa hai, dhamiri inakuambia usifanye hayo. Lakini kadiri mwili utakavyoendelea kukataa mpaka ukafa kwa kutenda dhambi ile, hatimaye na moyo wenyewe unakufa. Uione ukubwa wa dhambi ya Yuda, na wakati huo Israeli ikaishapigika. Na ndivyo Isaya anavyosema, kwa sababu picha anayoiweka hapa ni picha ambayo inatugusa sisi sote katika namna yetu ya kumkosea Mungu. Miongoni mwa dhambi au maovu ambayo Ameyafanya yaliyokuwa machukizo makubwa. Anasema, enyi nyumba ya Israeli, njoni twende katika nuru ya Bwana. Maana wewe umewaacha watu wako, nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisiti, na wanapana mikono na wana wa wageni. Tena nchi yao imejaa fedha na dhahabu, wala hapana mwisho wa hazina zao. Tena nchi yao imejaa farasi, wala hapana mwisho wa magari yao. Tena nchi yao imejaa sanamu, wanamwabudu Mungu ambaye ni sanamu, wamemwacha Bwana. Na ukija mbele kule utakuta Isaya anazungumza kwa hiyo hata juu ya sadaka zao jinsi zilivyochafuka. Kwa hiyo milango hii 35 ya kwanza, huyu nabii anaasa taifa juu ya dhambi yake na hukumu ya Mungu itakayokuja juu ya taifa hili la Mungu. Milango ile 36 mpaka 39, pale hatuoni unabii, tunaona historia, matukio mbalimbali ambayo yalitukia wakati nabii Isaya akiwa yuko kazini. Kwa mfano, uvamizi wa Waashuru, taifa linavamiwa na Mungu anatoa onyo kali. Ni kweli kuna nyakati wafalme waliamka na kumlilia Mungu na Mungu akawapa matumaini. Lakini unajua dhambi ikikuzoea, dhambi ikikuzoea huna nguvu mbele yake. Dhambi ikikuzoea huna nguvu mbele yake. Wokovu maana yake ni kupewa nguvu ya kuhimili dhambi. Leo hivi mchungaji alipokuwa anabatiza pale alisema maneno yale kwamba msalaba huu uwe kati ya wewe na shetani, si ndivyo? Ule msalaba ukisha usogeza pembeni, ukaja uso kwa uso na shetani bila msalaba, atakugaragaza vizuri tu, atakugaragaza vizuri tu. Na ndicho hii taifa hili walipoacha kutazamana uso kwa uso na Mungu, wakageuziana na kupeana uso kwa uso na shetani na kujifunza kutoka kwao, kila aina ya uovu na ubaya ilikuja juu yao. Kwa hiyo hapa katika sehemu hii, milango hii 36, 7, 8 na 9, tunaona historia, wanavamiwa hawa na Waashuru. Tunakuta pale kuugua kwa mfalme Hezekia kama tunavyozoea habari ile, lakini vile vile kujiwa na ugeni ule wa kutoka Babeli, ambapo mfalme wa Yuda alifanya ujinga mkubwa sana kwenda kuonyesha ujumbe ule wa Babeli, hazina yake yote, na kumpitisha kila mahali, watu ambao baadaye hata walipokuja kuwavamia hawakuwa na shida ya kujua kitu gani kiko wapi, ipi ni ghala ya mfalme ya silaha zake. Kwa hiyo waliingia kwa urahisi na kuwateka watu hao. Kwa hiyo milango ile ni historia, matukio mbalimbali yanayotokea pale. Lakini tunapokuja sasa katika mlango huu wa 40 ambapo tumesoma neno hilo na kwenda mpaka mwisho wa kitabu hiki, tunaona lugha ya unabii inabadilika. Inakuja lugha ya matumaini. Mungu akitamka baraka na ukombozi kwa taifa la Israeli. Na wengi wengine katika waandishi wanadhani kwamba sehemu hii iliandikwa wakati taifa hili likiwa tayari liko kule. Haukuwa unabii uliotolewa wakati kabla ya kwenda uhamishoni Babeli. Lakini pale tunaona mambo hayo makubwa, Mungu akitamkia baraka na ukombozi, na lugha tunayoiona hapa, na ndipo tunapoweza kumuita Isaya nabii wa Injili, kwa sababu anazungumza juu ya ukombozi wa taifa la Israeli ambalo liko uhamishoni, ni watumwa, wanatumikishwa. Tunaposoma zile habari za wakina Danieli na wengine, yale ni mambo ya utumwani, kulazimishwa kumwabudu Mungu asio wa kwao ni mambo ya utumwani, kwa sababu ukiwa utumwani huna uhuru, unatumikishwa. Kwa hiyo yale ni mambo ya kule. Sasa nabii anazungumza juu ya ukombozi wa taifa, kurejea katika nchi yao wenyewe. Lakini inakwenda mbali zaidi, na Isaya anatabiri juu ya kuja kwa Masihi kwa ajili ya mataifa yote, na Mungu atakapoleta ukombozi mkubwa, lakini ukombozi pia ambao unatuweka sote kuwa chini ya jaribio la yule anayetuchukua mateka, Shetani, kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo katika sehemu hii ni sehemu ambayo lugha ile inabadilika kabisa. Pale juu ni hukumu na dhambi na maangamizi, lakini katika mlango huu sehemu hizi 40 mpaka 66 tunaona Mungu sasa akitamka baraka kwa ajili ya taifa lake na jinsi anavyowaita na kuwatoa katika utumwa na kuwatengenezea ukombozi mkubwa kwa kuja kwa Masihi ambaye atawakomboa watu wake. Na yeye huyo atakuja, utasoma humo kwamba atakuja katika mwili, atatoa kafara ya nafsi yake mwenyewe, na yeye huyo atakuwa ni tumaini la mataifa yote, na kwa njia yake mataifa yote yataupokea ukombozi mkuu wa Mungu. Katika mlango huu wa 40 ambao sasa tumeusoma, ukianza pale juu, mlango huu ambao ndio mlango wa kwanza unaofungua sehemu ile ya ujumbe wa matumaini. Nimeuchagua mlango huu na sehemu hii kwa sababu ya siku hii ya leo tunayoianza, siku ya kwanza katika mwaka huu. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, waambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekoma, vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Na Bwana analeta wokovu, anaachilia. Mlango huu kwa hiyo unafungua sehemu kubwa ya kuleta matumaini, unabii wa matumaini, unabii wa ukombozi kwa taifa, lakini pia kwa ulimwengu mzima. Na unaanza kwa lugha ya kutuliza. Watulizeni mioyo watu wangu, watulizeni mioyo watu wangu. Nabii yule yule ambaye hapo mwanzo alikuwa anazungumza juu ya dhambi na maangamizi, sasa mdomo umebadilika, ni mdomo unaobariki na kuleta matumaini, akileta ujumbe wa Bwana wa matumaini. Watulizeni mioyo watu wangu, watulizeni mioyo watu wangu. Kwa nini anaanza na lugha hii ya watulizeni mioyo watu wangu? Pale nyuma tumesoma kwamba na mioyo imekufa, si ndivyo? Imekufa kwa sababu ya dhambi na mahangaiko na taabu. Ndugu zangu, ninapotazama jana usiku nilipata nafasi kwa njia ya kuomba na kutafakari juu ya mwaka wangu wa 2022. Nimejaribu kutembea pale. Ulikuwa mwaka mgumu. Kwangu mimi ulikuwa mwaka mgumu sana. Sijui mwenzangu ilikuwaje. Kwangu mimi ulikuwa mwaka mgumu sana. Nilikuwa ninapotafakari ninasema nimepitaje pale? Nimepitaje pale? Katika mwaka ule nimeona kiu, nimeona njaa, nimeugua, nikaponywa. Nilipopata kiu nikapewa maji, nilipoona njaa nilipewa chakula. Nasema haya kwa sababu ni njia niliyopita. Lakini pamoja na mapigo niliyoyapita mimi, ninajua kwamba kuna na wengine ambao mioyo yao ililemewa. Kuna wakati katika mwaka uliopita unasema, Bwana, mbona mzigo umekuwa mkubwa sana? Mbona umeniacha? Sala au maneno yale ya Bwana Yesu msalabani. Kuna mara kadhaa maneno yale yalikuja kinywani mwangu. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umekuwa mbali na wokovu wangu? Mwaka ule ninaukumbuka, lakini ninapokumbuka kwa ajili ya magumu niliyoyapita, ninakumbuka pia nguvu za Mungu zilivyonivusha. Na mwisho wa yote ninaona kwamba haikuwa kwa nguvu zangu, maana si nilishindwa. Kuna wakati mwingine nilitindikiwa kweli kweli, na unaona ni mambo ambayo hakuna njia ya kutokea, hakuna njia ya kutokea. Kuna nyakati nimekutana nazo, nakutana na mambo hakuna njia ya kutokea, lakini wakati ukiwa umesema sasa basi, njia inatokea. Natumaini na wewe umepita vipindi hivyo.
Lakini katika huduma ambayo Mungu amenipa nimeona na mengine mengi makubwa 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 kwa njia ya wenzangu. Katika huduma ya maombi na faraja nimeongea na watu wengi katika mwaka ule. Sasa unajua Mungu ametupa kitu cha ajabu sana sisi. Wakati unabebana na mizigo yako ukiwa ni mtumishi, inakuja na mizigo ya wengine. Na mtu anapokuja kwako na kutaka msaada kwako wa maombi au wa huduma, huwezi kumwambia tazama sasa hivi mimi mwenyewe nimebeba ya kwangu. Bwana asifiwe sana. Lakini ndiko kuliko nijenga. Kwa sababu nilipotazama ya kwangu nilimwambia Mungu, umenifanyia mambo makubwa ya ajabu sana. Tazama mwenzangu huyu ana hili, ana lile. Kwa sababu nimetembea katika mwaka uliopita na watu ambao wametamkiwa mauti. Walikuwa ni watu wa kufa. Na wana wa Mungu, Mwalimu Sheiza anajua kwa sababu yuko kule ndani katika huduma ile. Wana wa Mungu wakalia. Wana wa Mungu wakalia na watu wakavuka kutoka mautini na kurudi uzimani. Bwana asifiwe sana. Tumeona hayo. Sasa unasema, Bwana, mbona mimi pamoja na yote niliyopitia, mbona sijapata tishio la mauti? Mbona sijapata tishio la mauti? Umekutana na vilio, nimekutana na vilio katika biashara za watu, katika kazi za watu, watu walioonewa, wameonewa kweli kweli. Unaelezwa, unasema namwambia Bwana Yesu, lakini mimi sijaonewa kiasi hicho, kwa sababu anayenionea angalau umenipa nguvu za kusimama na kutamka hadharani na kusema uonevu huu ninaukataa. Lakini huyu jinsi alivyoonewa hana hata jukwaa la kuweza kusimama na kutamka tabu zake. Hana hata kidogo. Hivyo anavyokandamizwa, anakandamizwa na anavumilia hivyo hivyo. Jamani, tumeona watu wanaumizwa. Na wakati mwingine inaumiza kwa sababu wanaofanya hivyo ni mamlaka ambazo labda zilitaka ziwasaidiwe, zilitakiwa ziwasaidie na kuwatoa katika shida zao. Tumeyaona hayo. Lakini tumeona vilio vya ndoa, tumeona vilio vya ndoa, tumeona vilio vya jinsi hiyo, jinsi ndoa zinavyoingia taabuni. Katika haya yote tumeyapitia, tumeyapita, lakini tumesikia tangazo la Mungu likipita. Tangazo lile ambalo ndilo tunaloliona kwa kinywa cha Isaya. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Unajua ni lugha ya kusema sema na moyo. Lugha ya kutuliza ni lugha ya kusema na moyo wa mtu. Ndugu zangu, tukipeana nafasi hapa kila mmoja kusema ya kwake ya mwaka uliopita 2022, tutashangaa. Tutaona makubwa sana. Tutaona makubwa sana. Jambo hilo hatulizungumzi, maana tumevuka huko. Bwana amepigana upande wetu, amepigana na kutupa ushindi. Hatuwezi kuyafikiria hayo. Lakini kwa sababu tunajua kwamba katika maisha haya na katika maeneo tunayoishi imani hizo zipo na zinatawala, basi sisi tunakwenda na ujumbe wa kuwatuliza watu kama anavyosema Isaya, watulizeni watu wangu, watulizeni watu wangu. Mimi sijui kama hapa Maramba imani hizo zipo. Mchungaji, unapopita huko kwenye mitaa yako unasikia watu wanazungumza uchawi. Mimi sijui. Uchawi ni lugha ya watu dhaifu wa imani. Uchawi, nisikilizeni nitumie neno baya sana, ni lugha ya wamizimu. Mnajua wamizimu? Mnajua wamizimu? Ni lugha ya wamizimu. Uchawi ni lugha ya wamizimu. Miongoni mwa wana wa Mungu haitakiwi kutamkwa hiyo. Haina mamlaka na nguvu juu yetu. Tumevuka sisi kutoka mautini. Jambo la tatu ambalo nataka nizungumze katika ushuhuda wangu. Sasa yale ni ya zamani, hili nalizungumza ni la wakati huu. Ndugu zangu, katika miaka hii ya mwisho Naona nguvu ambayo kweli shetani anaweza kuja na akatutikisa nayo, na ambayo wote mnajua na kila mmoja akiambiwa anatikisika, ni tishio la kufa, si ndivyo? Mtu akija hapo nyumbani kwako akakuambia kesho nitakuja kukuua, utahama hiyo nyumba, si ndivyo? Kwa sababu tunaogopa sana kufa, na kweli ni haki, kwa sababu mauti ndiyo mateso ya kiwango cha juu kuliko mateso mengine yote, na ndicho ambacho taifa hili limepita, mateso ya mauti, taifa la Israeli. Na mauti siku zote ina nguvu kwa sababu iko chini ya mamlaka ya shetani, ni matokeo ya dhambi, ni matokeo ya dhambi. Lakini Mungu amenivusha katika kufa. Sehemu ya ushuhuda wangu ile nikishasema, nikasema kwamba niliugua na mwisho wa yote mpaka nikafikia hatua ya kwamba sasa Bwana, najua kwamba sitarudi tena, sitarudi tena, isipokuwa njia yangu iko wazi, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Nikakaa nikingoja kufa, sikufa, nikahuishwa. Bwana akanipa uzima, sikufa tena. Nikasikia sikia huko kwamba kuna na watu walikwenda kwa wachawi ili waniroge. Ukienda kwa mchawi kwa ajili yangu unapoteza muda, nishavuka. Na kwako kwa ajili ya Yesu Kristo umekwisha vuka, umekwisha vuka kwa jina la Yesu. Mungu wetu anatembea nasi. Na siku zote nikuambie siri moja. Nataka kusikia siri moja nikuambie. Umepigika sana mwaka uliopita, umepigika sana. Kuna mama yule amekuja hapa na mchungaji amesema sawa, kuukataa ugonjwa na sio kuukataa tu kwa jina la Yesu. Umepigika sana, lakini siri moja, wala mimi sikuambii kwamba usiangalie ule ugonjwa au usiangalie tatizo lako, lakini tatizo lile linapozidi sana, kaza macho yako kwa Bwana Yesu. Kaza macho yako kwa Bwana Yesu. Kufa, kuishi, usiyaondoe huko. Usije ukayaondoa huko. Usije ukayaondoa huko. Hata kuwe na vishindo vya namna gani, usije ukageuka nyuma, utakuwa jiwe la chumvi. Mwangalie Bwana katika kulia kote, katika kuumia kote, katika tabu zote. Tumepita mengi mwaka uliopita, magumu ya kutisha, lakini hatukuondoa macho yetu kwa Bwana Yesu. Na huu uwe ni ujumbe wetu na ujumbe tunaoweza kuwapelekea watu wengine. Watulizeni, watulizeni, watulizeni mioyo watu wangu. Mapigo yamekuwa makubwa. Tusizungumze habari za mapigo, tunazungumza habari za ukombozi Mungu anaotupa kwa ajili ya watu wake. Na mwaka huu wa 2023, siri moja ni hiyo. Jamani, ndio tumeuanza leo. Safari hii ni ndefu sana. Hebu fikiria Januari yote uimalize, ije Februari, ije Machi, na labda Machi mvua zisije tena, kukauke, tukose maji kama tulivyokosa, labda tusiwe na chakula kama ambavyo hatukuwa na chakula, labda. Usije ukaondoa macho yako kwa Bwana Yesu. Nataka kukuambia, mwaka uliopita kwa ajili ya magumu yake, kuna wengi wamemwacha Bwana na kutafuta njia zao, wakawageukia wafalme wa Ashuru kwa ajili ya msaada, wakamwacha Bwana. Lakini Bwana anatupa ujumbe katika hali zote, watieni moyo watu wangu. Na sisi tunaohubiri tutaendelea kuwatia moyo watu wa Mungu, na ninyi ambao ni wana wa Mungu ni kuwatia moyo watu wa Mungu. Tusije tukakubali wao wanapozungumza uchawi na mengine, sisi tumzungumze Yesu Kristo na wokovu wake, ukombozi wa Mungu. Na Bwana anatupa ahadi, anamalizia kwa ahadi kubwa sana kwetu. Anasema hivi katika sasa ni ule mstari wa 31, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Hatutaelea na kutembea katika viwango vya watu wengine. Katika mwaka huu uwe ni mwaka wa kumngoja Bwana na si vinginevyo.
Katika kila jambo kungoja, na hakuna jambo gumu kama kungoja. Jamani, wale wanawali huwa tunawalaumu laumu, maana kila anayesoma juu ya wale wanawali 10 anasema hawa watano nao akili zao hazikuwa nzima. Ndivyo tulivyo. Kungoja, jamani, kungoja ni jambo gumu, na vigumu zaidi kumngoja Bwana. Hebu ngoja, angalia tu, kuna vijitu virahisi rahisi tu katika maisha. Hawa vijana wetu wanapokuwa katika hatua za kuoana, wakati ule ndio wanataka kufunga ndoa zao, ule muda wa kungoja kufunga ndoa zao ulivyo mgumu. Na si ndipo wengi wanapoanguka pale, ndipo wengi wanapoanguka kwa sababu wameshindwa kungoja. Wengine wanaingia kwenye ndoa hata kabla ya kufungwa ndoa zenyewe, si ndivyo? Mbona hampaitikii vizuri hapo? Si ndivyo? Si ndivyo? Kungoja sio jambo rahisi. Kungoja sio jambo rahisi. Mwangalie sana mtu anayemngoja Bwana katika kuugua kwake. Mama yule aliyekuja hapa na kumshukuru Mungu, na katika hayo yote alivyokuwa anangoja saa ya Bwana. Kungoja saa ya Bwana sio jambo rahisi, na ndivyo Isaya anavyotuambia, na hii ni Injili, kumngoja Bwana. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Na kungoja huku maana yake ni kukaa katika kuomba na kuomba na kuomba. Ndugu zangu, ndio lile nililosema kwamba tusije tukaangalia jaribu tukaondoa macho yetu kwa Bwana, hata iwe vipi, hata utikiswe vipi. Jamani, nawaeleza kitu cha kweli. Mkiniona napita hivi mnasema askofu mambo yake ni rahisi, ni mporomoko tu. Hapana, ninayoyapita mimi nikisema yote utashangaa sana. Nimepita moto na nimepita kwenye sufuria la uji wa bada unaochemka. Nimevuka salama, sikuchubuka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nimemngoja Bwana na namshukuru Mungu. Moto ule nilioupita nyakati zile umenikumbusha kwamba Bwana wako yupo. Nenda ndani, kazame na Bwana, hakuna kitakachokugusa. Na lugha ya kumngoja Bwana itakuwa ni lugha yako ya kawaida. Kila litakalokuja, hata kama ni kubwa vipi. Unajua, ngoja niwaambie, kuna mambo watu wakiniambia pole, nisamehe sana, pole, ninaona kwamba si sawa, kwa sababu nilistahili. Nilitaka kupita hiyo njia, ilikuwa lazima niipite ili nikue katika imani, ili nimjue Bwana na nguvu zake, ili mimi nijifunze kushuka, ili nijifunze kushuka. Heri wamngojeao Bwana. Ndugu zangu, siri hii ni kubwa sana, siri hii ni kubwa sana. Kama mwaka 2022 ulizoea kukwapua mwenyewe, kuokota mwenyewe, kuokota mwenyewe, kila unaomba lakini umeshaangalia unalolitaka. Maana kuna watu anaomba lakini kaishaangalia anachokitaka, nataka kile. Mungu haombi hivyo. Mungu haombi hivyo. Mungu haombi hivyo. Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Tazama nina njaa, nitawapa nini watoto hawa chakula? Tazama nina shida hii. Bwana ana njia nyingi za kutokea na nyingine utazishangaa. Nikieleza mambo hapa utadhania ni mwenda wazimu kweli, kama dada zangu walivyofikiri. Nimekula kwa midomo ya kunguru. Huyo ni Mungu wangu anavyotunza. Pale nilipoishiwa kabisa, hakuna njia ya kutokea, Bwana alitokea moja kwa moja. Lakini ile saa ya kungoja, jamani, kuna miiba, jamani, kuna mapigo, jamani, kuna moto. Lakini kwa sababu unangoja katika Bwana, unashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo tulioyapita 2022 ni kwa sababu tulikwenda wenyewe. Tumechukia, tumetukana, tumehangaisha watu, tumedhulumu, tumefanya tulivyofanya kwa kila namna tulivyoweza. Rudi, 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 anza kwa upya. Leo ni tarehe 1 na Mungu ametuwekea mipaka hii ya muda. Yaliyoshindikana na toba ambayo leo tumeongozwa hapa iwe kweli ni mwisho wa yale. Anza kwa upya, anza yote na Bwana.
Kuanzia leo najifunze kumngojea Bwana. Na kazi yako katika wakati wote huo utakapokuwa unakwenda, ujumbe wako kwa wenye mahangaiko ni kuwaambia, tulieni, Bwana yupo. Tulieni, Bwana yupo. Ninyi wazazi, geukeni kuwa tegemeo la watoto, kuwaelekeza kwa Bwana. Waelekezeni Bwana katika njia za Bwana. Geuka na acha. Labda tumenung'unika sana sisi pale pale nyumbani kweli kuna wengine wametushinda, lakini basi tunaendelea kuwaombea. Tumepewa watoto tuliowazaa, lakini pia kuna ambao tumepewa na Bwana katika maisha yetu tukawalea kama watoto wetu. Tuna watoto wengi sana na wajukuu wengi sana, si hata hawa wote nikipita mitaani huko, babu shikamoo, babu shikamoo, mnapotembea huko, babu babu babu. Kwa hiyo ni babu wa mji huu. Jamani, tengenezeni watoto, watieni watoto matumaini, wafundisheni hata watoto kukesha na kungoja, na kwa njia hiyo ndipo tutaweza kumuona Bwana. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Unaziona ahadi hizo zilivyo kubwa. Mwaka huu wa 2023 mngoje Bwana. Na mstari huu wa Isaya 40:31, ikiwezekana kauandike kwenye kibao. Sisi tulikuwa tumeandika, tumeuweka pale nyumbani kwetu, nadhani katika miongoni mwa vibao Yeremia sijui na nini. Wimbo uwe wimbo wako, wamngojeao Bwana, wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Huwezi kujipa nguvu wewe, huwezi kutegemea mtu awaye yote akupe nguvu. Hakuna mganga anayeweza kukupa nguvu, hakuna yeyote anayeweza kukupa nguvu, bali Mungu wetu katika Yesu Kristo, yeye huyo awe nguvu yako. Na unajua ile kwamba watieni moyo watu wangu, unajua inakujaje? Bwana akikutendea hutanyamaza. Jamani, kila anayetendewa na Bwana Yesu hanyamazi. Hatusemi kwa sababu Bwana hajatenda, lakini Bwana akitenda na kugusa maisha yetu hatutanyamaza. Kila Jumapili hapa tutasikia watu wanakuja na mwambia mchungaji, nina ujumbe, nina ushuhuda, napenda kumshukuru Mungu. Bwana apewe nafasi ya kutenda. Mpe Bwana nafasi ya kutenda ili ukapate kuwa mjumbe wa kutuliza wengine kwa ushuhuda wa maisha yako. Na Mungu atubariki sana katika mwaka huu wa 2023. Twende pamoja na Bwana na tukajifunze neno hili la kumngoja Bwana hatua kwa hatua. Usimwache Bwana, na Mungu akubariki sana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Unatufundisha kwa njia ya mtumishi wako huyu Isaya na kutukumbusha juu ya kukungoja wewe. Wote wanaweza kuzimia na kuchoka, vijana, wanaume, watoto, lakini wewe Mungu wetu huchoki. Wewe ni Mungu asiyezimia. Nani aliye kama wewe? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Katupe nguvu za kukungoja wewe Mungu usiyechoka, usiyezimia, usiyeishiwa nguvu, ili tukapokee nguvu mpya siku zote kutoka kwako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.